Siku hizi watu wana ubinafsi sana. Nataka nifanye kwa sababu ni mimi. Ile tasubi, ile ego. Utajua hata mimi pia bado nimo sokoni kama ni mtoto wa kike. Utajua nimo. Kwa hivyo kuachana si nini. Lakini huku kuzungumza nilikosema ni kuzungumza kwa kuja kuangalia kuyatoa makali ya malumbano, makali ya ugomvi. Lazima mzungumze, maanake kila mnapotishia kwamba nitakuja kukuacha, mlizungumzia. Kule kuzungumzia ni kukutoa yale makali, kupunguza makali, mpaka mtakapo mkifika hatua ya kusema bana, nahitaji muda kidogo wa kujirudi, basi hapo ina maana kwamba kuna uwezekano wa talaka isitokee kama vile wanavyotaka watu, lakini watu wataitaka kwa sababu ya ile tasubi ya kiume. Mimi naitaka. Siku hizi tumesoma sana my individual, mimi binafsi. Unaona bwana, mimi nina akili zangu, mtu fanya huwezi mchezea.
Naweza jiangalia mwenyewe
Naweza jiangalia. Watu sema hivi, mimi naweza nikajitunza, nikakidhi mahitaji ya watoto na nikafanya lolote, wanitishia nini? Unaona bwana, ile ni kiburi. Sasa kile ndio kinataka kuona. Alafu watu hawajajua kile, kuna jambo lilisema Maliwaza kwamba ndoa wazungumze mwanzo, wajue bwana, watu wanaposemezana huwa hawazungumzi mwanzo, na je, kukatokea utata twaweza kuachana? Wanaliogopa hilo. Sasa siku zote watu mambo mazuri tu, happy, wanarabishana mapenzi tu, lakini hamna mtu kuangalia na kusema na kukitokea hatari tutafanya namna gani? Wewe tukagombana na wewe kiasi ya kwamba tumegombana, utafanya namna gani? Utahiaria kuniacha ama namna gani? Hilo wanalikwepa, wanataka wazungumzie mambo mazuri mazuri tu. Sasa kukija wamegombana, basi ndio talaka inatokea. Mbona hamkuzungumzia mwanzo?
Haraka haraka.
Na ndoa watu wengi hawajaelewa. Ukimuuliza mtu bwana, ndoa nini? So, ndoa si mtu mkataba tu, mapatano tupatana mimi na mwanaume tunaishi mkataba. Lakini mimi nafikiri ndoa ni maamuzi ya hiari ambayo huambatanisha hisia na fikra zako na uunganisha pengine nyoyo pamoja. Sasa ndo maanake unapata mtu akitaka kutaliki ina athari, alisema ina athari yake kisaikolojia, utaathirika. Katika mazingira yako ya dini unaathirika. Ndio maana yake unaona dini hupunguza yale makali. Kwa hivyo si kitu ambacho tunasema kiwepo, lakini kama itabidi basi jadilini kabla hamjachukua hatua.
Mimi.